Ndugu mtazamaji, karibu kutazama safari ya hija iliyowawezesha mahujaji kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania kufika katika vituo vinne vya hija. Safari hii ya hija iliandaliwa na kamati ndogo ya marafiki na vikundi mbalimbali vya sala kwa mwaka 2024 na kuwawezesha mahujaji kufika vituo vifuatavyo vya hija: Kiabakari Musoma, Butiama katika kaburi la mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Nyerere, Sukamahela Singida, Kawekamo Mwanza na mlima wa sala Maria Rita Buhongwa Mwanza.
Kwa kweli hija ya mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, sio kwamba ni jimbo la Dar es Salaam bali ni mchanganyiko kidogo. Tuna jimbo la Mpanda, tuna jimbo Katoliki Dodoma, tuna jimbo kuu kutoka kule Arusha, na naamini kuna majimbo mengine kwa sababu tu ndio mwanzo. Unajua kitu kinachoanza kinakuwa na mwanzo. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu wa kukusanya majimbo yote na watu waweze kutambua kwamba hija sio lazima kwenda nje ya nchi, hata ndani ya nchi tunaweza tukafanya hija na zikapendeza kabisa.
Kwa upande wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, safari ilianza tarehe 20 Mei 2024 na kituo cha kuanzia safari kilikuwa Baraza la Maaskofu TEC, ambapo kabla ya safari kulikuwa na mafungo, maungamo na ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Padre Beno Kikudo, mkurugenzi wa Walei Taifa.
Mnapoenda hija, mtakapoenda kushangaa Kiabakari, mtakapoenda kushangaa kaburi la Mwalimu Nyerere, mtakapoenda kushangaa Kawekamo, ule mlima Maria Rita, mimi nimeenda zaidi ya mara tatu mara nne, nashangaa kabisa Mungu alivyo ajabu. Mlima uko juu kabisa, unaona ziwa, kumetulia, unasikia vindege tu pale, unaona kabisa ni mahali pa utulivu pa kukutana na Mungu. Cha Mungu anatuita mahali pa utulivu sana. Na juu ya mlima kama Mathayo sura ya 17, Yesu anaenda kupanda mlima Tabo, na juu ya mlima huo Tabo anageuka sura. Ni kwamba ni mahali pa utulivu sana. Ukiwa Tabo, mlima Tabo juu, mlima Tabo, unaona bonde la Jezreel, unaona Nazareth, unaona Lower Galilee, unaona sehemu mbalimbali, lakini sehemu ambayo unaguswa. Na hapo mitume waliguswa baada ya kuona mavazi ya Yesu yamegeuka yanametameta. Kwa na sisi kuna vitu vya kutugusa. Mungu anaweka urimbo, anaweka urimbo katika mazingira, anaweka urimbo katika matukio, anaweka urimbo katika watu wema tunaokutana nao. Kwa Mungu ana kamguso kake. Mungu ni kama sumaku inayovuta. Kwa hiyo kwa Musa aliweka kijiti kinachoungua kichaka, lakini kwetu sisi ataweka kwa mawe tunayoyaona, kilima tunachokiona, lakini hata mandhari ya Mwanza mtakapopita, mandhari ya huku njiani Singida mtakapokuwa kwenye basi, yale macho yatakuwa na kuvuta kuona mazuri ya Mungu, mema ya Mungu, ukarimu wa watu. Nyinyi wengi sana mmekutana humu kwa wiki, mmekutana kwa mara ya kwanza, sio? Njiani mmoja unaona anaweza kukusaidia, anaweza tule pamoja hiki, mkashare stories mbalimbali, akakupa kitu fulani cha maisha yake. Mngekaa kwenye kitu kimoja, baadaye mnakuja kutengeneza urafiki wa ajabu, mnatengeneza pamoja wa ajabu. Unaweza kumwambia mwenzio jambo lako ukaona mbona la kwake ni kubwa sana, mnapeana moyo. Kwa hiyo Mungu atatumia vitu mbalimbali. Kwa Musa alitumia kijiti kinachowaka, lakini barabara mtakayotembea, fungua macho yako, fungua macho yako, fungua macho yako.
Tarehe 22 siku ya Jumatano, Mei 2024, mahujaji wote kutoka majimbo Katoliki mbalimbali Tanzania, likiwemo Jimbo Kuu Dar es Salaam, Dodoma, Mpanda, Shinyanga, Mwanza na mengine yalikutana katika kituo cha kwanza cha hija cha kitaifa cha Huruma ya Mungu Kiabakari Musoma, ambapo mahujaji walipata semina juu ya katekesi ya huruma ya Mungu iliyotolewa na Padre Adam ambaye ni paroko na mhifadhi wa kituo cha kitaifa cha huruma ya Mungu.
Ukiona watu ambao wanashindana katika kusali rozari, hawasali kwa mwendo ule ule, hawasali pole pole, wakijua kwamba wanaongea na Bikira Maria, lakini wanasali kwa jazba, kila mtu akimzidisha, Akimzidishia mwenzake sauti yake, unajua tayari jumuiya ina matatizo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Alafu namwangalia huyu, mbona anani kabisa, mbona huyu anakimbiza? Sasa ni ugomvi. Unazungumza na Mama Bikira Maria. Hata tukisali rozari ya huruma utakuta ni kama mtu amepewa kazi ya kumaliza rozari hii ndani ya sekunde 5, kwa hiyo anawahi kumaliza. Ndivyo tunavyoongea. Tungekuwa na Mama Bikira Maria ametokea hapa, ungekuwa na sali rozari hivi unavyosali kama ulivyosali asubuhi? Ungesali kwa mtindo huu ulivyosali asubuhi? Ungesali? Kwa nini sasa mlisali mlivyosali asubuhi wakati mnasema ni watu wa imani? Mpaka muone ishara. Na Yesu amesema kizazi cha dhambi na zinaa ndicho kinachotafuta ishara. Achaneni na wale ambao wanatafuta ishara hapa na pale, mambo ya upako, sijui kukanyaga vitu gani, kununua vitu gani, achaneni nao. Ninagundua mara moja mbele yangu kuna watu wa namna gani. Wapo mahujaji ambao wanasali kwa uchaji kabisa, hata namna mnavyokaa. Kwa mfano, wewe umekaa kama umekaa kwenye baa. Ungekuwa Magogoni mbele ya Mama Samia, ungekaa hivi ulivyokaa hivi? Si hapo umekaa mbele ya muumba wako. Acha binadamu mwenzio, rais wa nchi hii, ambapo sasa hata namna ulivyovaa na ulivyokaa, si ungekaa kwa heshima? Ungethubutu kuweka mguu juu ya mguu? Si ungekaa hivi, sio? Kwa heshima ya yule aliyeko mbele yako. Sasa hapa ni muumba wako, alafu bado umekaa hivi, umebondeka, umekaa hivi. Hapo kweli unavyokaa Ikulu eh? Au hivi amejimwaga kama kwenye baa, labda tukuletee bia. Hivi ni viashiria ambavyo mimi sihitaji kuambiwa na mtu, tayari ninajua mbele yangu ni akina nani. Huyu mtu ana imani au hana imani, au ni mazoea tu ya kiibada.
Na Alhamisi tarehe 23 mafungo yaliendelea na kutolewa tena nafasi nyingine kwa mahujaji wasiofanya maungamo, kisha kufanyika ibada ya misa takatifu. Pia mahujaji walipata nafasi ya kupita kwenye lango la huruma ya Mungu. Siku hiyo pia tarehe 23 mchana, mahujaji walitembelea kaburi la mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Nyerere nyumbani kwake Mwitongo Butiama, na kufanikiwa kufanya ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Padre Chrysogoni kutoka Jimbo Kuu la Dodoma katika kanisa lililojengwa na Mwalimu Nyerere, na kisha jioni kuanza safari ya kuelekea Mwanza. Safari ya hija iliwafikisha mahujaji katika Jimbo Kuu la Mwanza, ambapo kituo cha kwanza kilikuwa Kawekamo siku ya Ijumaa ya tarehe 24 asubuhi, ambapo mahujaji walifanikiwa kuonana na Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande na kupata historia ya kituo cha hija kwa ufupi, kisha kupokea baraka zake na kupata nafasi ya kutoa maombi yao mbele ya masalia ya Mtakatifu Anthony wa Padua na Mtakatifu Andrea Bessette, kisha kutembelea kanisa la hija linaloendelea na ujenzi katika eneo hilo.
Kuna vitu ambavyo sasa hivi tumevitunza, hatuwezi kuvi. Kulikuwa na kiti cha Baba Mtakatifu alichotumia hapo, tulikiondoa walipoanza kuharibu makanisa. Lakini kuna vitu vingi ambavyo alivitumia na vilivyotumika nyakati hizo. Basi yeye ni mtakatifu, bila shaka anatuombea, na hivyo tutakapoviona bila shaka tutakumbuka maisha yake alivyokuwa, uchamungu wake na hata falsafa yake. Tunajua nyakati za sasa hivi maisha ya familia ni changamoto. Yeye alisisitiza sana familia na teolojia kwa ujumla ya miili yetu.
Kwamba tutunze miili yetu, tuiheshimu miili yetu. Miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini leo hii miili inatumiwa visivyo. Mtu anaamua, anaweza akaamua tu pua yake aibadilishe. Maaskofu katika miaka ile ya 89 nafikiri 90 walipoamua kwamba sasa wamkaribishe Baba Mtakatifu, walianza sasa kufikiria akifika kwanza aende majimbo yapi. Yalichaguliwa ni majimbo makuu na moja jingine Moshi. Na kwamba sasa atakapofika huko ni sehemu gani hasa ambazo ataweza kufanya ibada, tukijua kwamba atakuwa na umati mkubwa wa watu wanaokuja kwa ajili ya kusali naye. Na Mwanza wakafikiri Kirumba pengine haitatosha, wakafikiria labda tuende kuna uwanja huko wa Sabasaba karibu na airport. Askofu mkuu nyakati zile Mayara akasema, mimi bwana siriziki kwamba afanyie mahali fulani halafu aondoke, kesho yake labda watu waje wafugiepo ng'ombe au wafanye kitu chochote kile. Lazima nitafute mahali ambapo patakuwa pazuri na patafanya kumbukumbu ya kudumu, na anapoondoka tunaachiwa sisi. Wapo waumini ambao walipafahamu mahali hapa. Mwanzoni palitumiwa na jeshi huko nyuma, lakini pakaachwa. Hivyo basi tukaenda kuomba tukisaidiana na viongozi wa mkoa nyakati zile. Akafikiwa rais wa nyakati zile Ali Hassan Mwinyi, akaombwa na akaruhusu mahali hapa sasa pakawa pa jimbo.
Siku hiyo ya Ijumaa ya tarehe 24 Mei mchana, mahujaji walifika kituo cha pili cha hija ambapo walipata fursa ya kupanda katika mlima wa sala wa Maria Rita uliopo Buhongwa na kusali njia ya msalaba kwa kuuzunguka mlima huo na kufuatiwa na misa takatifu iliyoongozwa na Padre Krisogoni, na baada ya misa kuendelea na mafungo.
Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake. Anawaogopa Wayahudi. Anabembeleza urafiki wa Kaisari. Ee Yesu usiye na kosa, hata mimi ningeweza kutenda mema mengi, lakini naogopa macho ya wenzangu na maneno yao. Ee Bwana, uniimarishe utashi wangu, nijitegemee katika kushika madaraka yangu.
Mtume Yakobo anatuonya kwamba tusinung'unike. La kwanza hilo. La pili, tuwe na uvumilivu. Na uvumilivu unavuta nini? Heri. Uvumilivu unavuta heri. Na kuna ile msemo wetu unaosema mvumilivu hula mbivu. Sasa hapa ni uvumilivu hasa kiroho. Na mfano halisi tangu tumeanza pale tuingia kwenye lango mpaka sasa hivi, kama sisi tusingevumilia tusingefika mwisho. Kwa hiyo leo tumeonesha kwamba tuna uvumilivu. Najua ulifika kituo fulani ukasema aisee, niishie hapa nini? Tumsihi kweli Mungu katika huruma yake na uwepo wetu hapa katika kituo hiki cha hija cha Maria Rita kweli azinusuru familia zetu. Kama kwenye familia yako kuna unafuu, ombea familia nyingine. Au hakuna shida, ombea familia nyingine. Kuna familia zinataabika, zinataabika kwa kutaabika kweli kweli. Bora ya kwako, bora ya kwako. Lakini sasa kama kwako kuko vizuri, jipange pia. Ule ubaya usiokamie, wewe ukafikiri uko salama sana, haupo salama sana. Kwa hiyo tutakuwa salama wote kama wote tunaishi mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hebu tuombe hiyo neema katika adhimisho hili la misa.
Tarehe 25 Mei 2024, siku ya Jumamosi, saa 4 kamili asubuhi, katika mlima wa sala Maria Rita, Ilifanyika adhimisho la misa takatifu ya kumbukumbu ya Mtakatifu Rita wa Kashia ya kuzaliwa kwake duniani na mbinguni.
Katika sala ya mwanzo kabisa tuliisoma siku hii ya leo katika sherehe hii, tunaambiwa kwamba Rita alishiriki kwa namna ya pekee mateso ya Yesu. Alishiriki kwa namna ya pekee mateso ya Yesu, na kwa kusema hivyo maana yake alipenda msalaba, aliupenda msalaba, na ndiyo maana msalaba ambao unaeleweka kwa wengi kama ni ishara ya uovu wa kutisha na kukatisha tamaa. Huo msalaba wenye tafsiri, wenye maana hiyo kwamba ni ishara ya uovu na kukatisha tamaa, Rita ndiye alichagua kuishi maisha ya mtindo huo. Wanaposema kwamba sisi hatuwezi kubeba msalaba kwa sababu huo msalaba unakatisha tamaa, yeye kwa namna ya pekee aliamua kushiriki mateso ya Yesu. Tukumbuke kwamba mateso ya Yesu yalikuwa ni mateso ya msalaba. Alisulubiwa msalabani. Yesu ambaye alionekana kwa Wayahudi kuwa ni mhalifu, alionekana kuwa ni mkosaji, aliyejiita Mungu, alisulubiwa na kuteswa msalabani. Lengo lilikuwa ni kuwatisha watu wengine waache uhalifu, wasijaribu kufanya uhalifu. Lakini Yesu alikubali haya yote, si kwa ajili yake, kwa ajili ya sisi tulio wakosefu, sisi wa dhambi, sisi ambao mbele ya Mungu hatuko safi. Yesu aliyapokea haya yote. Sasa Rita alishiriki haya ili apate kutambua udhaifu wake, na katika kutambua udhaifu wake na kuona ubaya wa dhambi na kuwa tayari kufanya toba, tendo hilo ni takatifu na lenye kutuunganisha na Mungu. Rita alichagua njia ya msalaba, na katika kufuata mateso ya Yesu, maana yake tunataka kutambua udhaifu wetu. Mimi ni mkosefu. Ninapoangalia mateso ya Yesu na kufuata njia ya msalaba aliyofuata Yesu, mimi ni dhaifu, na kwamba lazima niwe tayari kufanya toba.
Sambamba na adhimisho la misa, baadhi ya wanachama walipata nafasi ya kupokelewa katika chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia kwa kula kiapo mbele ya Padre Bernard Mloe na baba mlezi wa chama hicho Padre Erastus Mgani.
Basi tunamshukuru Mungu kwa mwanga huo kuupeleka katika maisha ya watu, lakini pia kuhakikisha unaotunza. Tunashukuru kwamba wamerudi nao ukiwa salama.
Kwa mahujaji wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wakiwa safarini kurejea Dar es Salaam, walipata nafasi ya kusimama katika Jimbo Kuu la Singida tarehe 26 siku ya Jumapili na kusali Dominika ya Utatu Mtakatifu, kisha kutembelea kituo cha hija cha Suka Mahela kilichopo wilayani Manyoni na baada ya hapo kuendelea na safari. Lengo la hija hii ilikuwa ni kukuza moyo wa sala kwa waamini, kuwa na uchaji na mapenzi kwa Mama Bikira Maria, kutoa hamasa kwa watu kujiunga katika mchakato mzima wa kumwombea mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aweze kufikia hadhi ya kuwa mwenye heri. Kamati ya hija imeona mchakato huu wa Mwalimu Nyerere bado haujazama katika mioyo ya waumini wengi na huenda wengi hawafahamu vizuri kwa kinachoendelea. Safari hizi za hija za mara kwa mara zitatuwezesha kuzama katika sala kupitia maombi ya mtumishi huyu wa Mungu Mwalimu Nyerere. Katika hija hizi tunalenga pia kuleta umoja, upendo na ushirikiano kati yetu sisi kama waumini wa Kanisa Katoliki na wengine, kufahamiana na kuanzisha umoja na mshikamano. Wengi huneemeka kiroho kwa kusikiliza shuhuda za waumini watokao sehemu mbalimbali za Tanzania. Mazoezi haya ya kiroho hutupa fursa ya kubadilishana mawazo na kuambukizana maono chanya ya kimaisha. Kwa kila mtu mmoja mpya unayemfahamu huongeza kitu katika maisha yako. Hija hii pia ilikuwa na lengo la kufungua macho yetu na kuona sehemu ambazo hatujawahi kufika kabisa katika Tanzania hii. Hii ni fursa sio tu ya maisha yetu ya kiroho, bali kwa maisha ya kijamii, kwani kwa waliotoka mkoani Dar es Salaam walipita katika mikoa 9 kutokana na hija hii, ukiwemo mkoa wa Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, hatimaye Mwanza. Shukrani za dhati ziende kwa kamati ndogo ya marafiki na vikundi mbalimbali vya sala kwa mwaka 2024 iliyoandaa hija hii iliyowawezesha watu wengi kufungua macho yao na kuona sehemu mbalimbali, kufahamiana na kuneemeka kiroho. Shukrani ziende kwa mababa wote waliotilisha neno la Mungu katika vituo mbalimbali vya hija. Shukrani pia ziende kwa Radio Maria kuwezesha hija hii kuwa live kwa siku zote. Ulikuwa nami msimulizi wako Eric Mlindima. Hadi wakati mwingine, tukutane kwenye Hija 2025.